Dokta mmoja aliyekuwa anatufundisha chuoni, nafikiri kwa ni mwezi wa tatu, wa saba kama sio mwezi wa nane, akasema hivi: kikawaida kuna watu wa aina mbili, sawa? Kuna anayejua anakokwenda na asiyejua anako. Anayejua anakokwenda atapotea sana. Anayejua anakokwenda atapotea sana. Asante mwanangu, ubarikiwe. Hizi ni zile zingine. Unaona, anayejua anakokwenda atapotea sana. Siku zote kama unajua ni wapi unakwenda utapotea sana. Lakini asiyejua anakokwenda atakakotokea ndo huko huko. Amen. Yaani asiyejua anakokwenda akatakakotokea ndio huko huko. Lakini anayejua anakokwenda atapotea sana. Lakini mwisho wa siku atafika anakokwenda. Kwenye maisha yako kuna malengo umejiwekea na unashindwa kuelewa kwa nini hayatokei haraka. Kuna vitu vingi umevijaribu hata kuvifanya. Ukifanya hiki unaona bora nifanye hiki, hakifanikiwi. Asante, maana ninyi mnajua mnakwenda. Amen. Yaani wanaojua wanakoenda wanajua wanachokifanya. Kwa nini mtu anayejua anakokwenda, kwa nini anapotea sana? Iko hivi, kwa sababu kuna vitu vingi njiani ambavyo sio sahihi, utakutana navyo na mawazo yatakwambia hiki kitu ni sahihi, lakini si sahihi. Kijana mmoja jana akaja akasema, tungepata akina Gideoni kama wewe 10 hapa Goma. Nikashangaa kwa nini? Akanieleza sababu zake, sitazitaja. Ikanipa kufikiri sana, kwani mimi ni nani? Jiulize, wewe uliyebaki umekaa leo kwenye kiti, wewe ni nani? Anayejua anakokwenda atapotea sana, ila asiyejua kokote atakakotokea kutamfaa. Yeye hana cha kupoteza, maana hajui aendako. Kwa nini sisi tuliookoka au tunaomcha Mungu ndio tunaojaribiwa sana? Tunajua ni wapi tunaenda, ndio maana vikwazo ni vingi. Na mshangaa mtu aliyeokoka anajifananisha na mataifa, anasema mbona wale ambao hawajaokoka wamefanikiwa? Umepotea, hujui unakoenda, hujui. Na ndio maana unajilinganisha na mtu ambaye hamjui Mungu kwamba yeye amefanikiwa. Angekwambia yale mafanikio ni ya mateso. Amekubali, unaona akitoka anatokea kwenye nyumba nzuri, lakini kwenye hiyo nyumba yeye anaishi chooni, maana hajui anakokwenda. Ndio maana anaishi chooni, hajui anakokwenda, ndio maana analala chini na Atakotokea ndio huko huko. Warokole amen. Mtu anayejua wapi anaenda hataogopa kupotea, maana anajua mwisho wa siku atatokea mahali anaenda.
Amina.
Tulipoita maombi kwamba Mungu tuchekeche, maana tunajua wapi tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuna masomo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Somo la kwanza ni kupeleka moto. Somo la pili ni kupeleka moto. Kwa nini tunapeleka moto? Maana tunajua ni wapi tunaenda. Hatuhitaji tuingie kwenye mashimo ambayo yameelezwa hapa ili adui atutanie au achezee huduma zetu na biashara zetu na kazi zetu. Kuna mambo ambayo watu wamekuwa wakijitetea nayo. Mtu mmoja kwenye ulimwengu wa roho akaonekana anasema, ili kanisa lenyewe ni kuua tu, ni maombi ya kuua. Ngoja nikusomee andiko moja. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 40 anasema hivi: Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Huyu alikuwa anasema na Mungu, alikuwa anasema na giza. Alikuwa anasema na Mungu, ndio maana akafanya hivyo. Sisi tunasema na Mungu, tunasema na giza.
Tunasema na Mungu.
Tukipeleka moto, dhambi iko wapi? Mtu ameteseka miaka, amehangaika miaka, leo akatokea mtu anasema ninakutoa kwenye haya mateso, ninapeleka moto wa damu ya Yesu uhakikishe unateketeza. Mtu mwingine anasema ni maombi ya kuua tu. Unaona kichwa kiko sawa? Kichwa kiko sawa, na yawezekana hasomi maandiko sawa sawa. Biblia inasema, Mungu anasema mimi ni moto ulao. Waebrania 12:29. Mimi ni moto ulao. Amen. Somo linaitwa kupeleka moto. Kama unaandika, andika kitabu cha Amos sura ya 6, sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Namba 1, andika: nakataa kila kifungo cha kabila yangu. Nakataa kila kifungo cha kabila yangu. Ukiona utusome Amosi 1:6, 7 na 8. Tukapeleke moto ili adui akuachie, aachie maisha, aachie biashara, aachie kazi, aachie afya.
Amen. Amen.
Tunavyoongea kuna watu wako hospitali, amelazwa tokea mwezi wa kwanza na hajui ataondoka lini. Kuna watu ndugu zao wamelala tu kitandani, hawajui atasimama ama hatasimama. Tukiupeleka huo moto, wewe unalalamika. Naomba tusome.
Neno la Mungu linasema, haya ndiyo asemayo Bwana,
Haya ndiyo asemayo Bwana,
kwa makosa matatu ya Gaza,
kwa makosa matatu ya Gaza,
na kwa manne sitaizuia adhabu yake isimpate,
naam kwa manne sitaizuia ghadhabu yangu isimpate,
kwa sababu Walichukua katika hali ya kufungwa kabila nzima, wawatie katika,
Asante, pole pole, usiende haraka sana. Walichukua katika hali ya kufungwa kabila zima, kabila zima, sio mtu mmoja, kabila zima lilifungwa. Na baada ya hapo
anasema wawatie katika mikono ya Edom.
wawatie katika mikono ya Edom,
Lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza,
lakini nitapeleka moto kati ya ukuta wa Gaza,
nao utayateketeza majumba yake.
nao utayateketeza hayo majumba,
Nami nitamkatilia mbali mwenyeji katika Ashdod,
nami nitamkatilia mbali mwenyeji katika Ashdod,
na yeye aishikaye fimbo ya enzi
na yeye ashikae fimbo ya enzi
katika Ashkelon.
katika Ashkeloni,
Nami nitaugeuza mkono wangu uwe juu ya Ekron,
nami nitaugeuza mkono wangu uwe juu ya Ekron,
na mabaki ya Wafilisti wataangamia, asema Bwana Mungu.
na mabaki ya Wafilisti yataangamia, asema Bwana. Sema kila Mfilisti kwenye maisha yangu leo ni mwisho wake, leo ni mwisho wake.
Kila Mfilisti kwenye maisha yangu leo ni mwisho wake, leo ni mwisho wake.
Kwa nini Wafilisti wanatajwa? Maana yake ndiyo hao waliolifunga taifa, ndiyo hao waliolifunga kabila. Huyu Mfilisti hakuacha kukufunga tu, hakuacha alipofunga kabila, akaja akakufunga na wewe, akaja akafunga na kazi zako, akafunga na maisha yako. Umejitahidi kupambana, umejitahidi uinuke. Kila unapojitahidi kuinuka ni kama umewekewa gogo. Kila unajitahidi. Zamani ulikuwa unaamka usiku unaomba, siku hizi hata kuomba hamna. Ukijitahidi uamke uombe, unasema bora hata mchungaji angenipigia simu tukaomba. Nini? Wafilisti wamechukua kitu wamekuwekea juu. Mungu anasema sitakubali hali hiyo, nitaupeleka moto kwenye hizo nyumba zao.
Amen.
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 Mungu anaposema jambo, maana yake tulifanyie kazi. Biblia inasema neno la Mungu lina pumzi ya Mungu ya uhai. Wewe umevumilia, ulikuwa unaomba, imeshindikana. Ulikuwa ukifika hata kazini unaomba, imeshindikana. Ulikuwa kila chochote unachokifanya uanze bila kuomba, imeshindikana. Mpaka watoto wanakuuliza, mama, umekuwaje siku hizi? Mbona tulikuwa tunafanya maombi siku hizi hatufanyi? Mbona tulikuwa? Kuna Wafilisti ambao wamekufunga. Neno linasema nitaupeleka moto. Leo ni siku ya kupeleka moto.
Amen.
Haijalishi wao walikufunga namna gani, hizo kamba ama minyororo lazima ifanyeje?
Iachie.
Iachie.
Amen.
Kuna mambo unatamani kuyafanya, kuna malengo unatamani kufikia, lakini kila ukijitahidi kufika kwenye hayo malengo hamna. Kila ukijitahidi kwamba nataka nikazane nifikie kwenye hiyo target, hamna. Unafikaje na kuna Mfilisti? Unafikaje na huko Ashdodi? Unafikaje na huko sijui wapi huko? Wametaja ile miji ni wapi? Hem, taja hiyo miji. Hiyo miji inayotajwa ni kweli iko Israeli, lakini my friend, sisi hapa kwetu ipo na imeshikilia watu wengi hiyo miji.
Anasema nami nitamkatilia mbali mwenyeji katika Ashdod, na yeye aishikaye fimbo ya enzi katika Ashkelon. Nami nitaugeuza mkono wangu uwe